Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tulianza kueleza katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vipi alianza Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya da'wa, kuwalingania watu katika Uislamu, walio karibu mwanzo ahli yake, yani kabila lake, familia yake. Kisha akatoka ilipoletwa amri fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, na vile vile ilipoletwa amri wa andhir ashirataka al-aqrabin, na wainuke waonye watu wako wa karibu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda katika Jabalu Safa, akawaita watu wake Makuraishi wote kwa ujumla, ya ma'shara Quraish, enyi Quraish. Kaita kwa makabila, ya Bani Ka'b ibn Lu'ay, ya Bani Adi, ya Bani al-Muttalib, ya Bani Hashim. Akawaita, jiokoeni nafsi zenu, jiokoeni nafsi zenu, kwa sababu mimi nimeletwa kwenu nyinyi kama mlinganizi, mtume wa kuwaonya kuwa Mungu ni mmoja, hapasi kuabudiwa isipokuwa yeye. Tukaona jawabu lililotoka kwa nani? Kwa ami yake tu Abu Lahab, ambaye alikuwa ashaanza kumpinga kule nyumbani mwanzo. Akamwambia, tabban lak, uangamie wewe, alihadha jama'tana, untuita hapa kwa sababu jambo hili. Basi Allah akashukisha sura yake, tabbat yada abi lahabin wa tabba, hakika iangamie mikono miwili ya Abi Lahab na iangamie, alaaniwe yeye. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haitomsaidia yeye wala haikumsaidia yeye mali yake wala watoto wake. Sayasla naran dhata lahab, atatiwa uonde moto wenye Lahab, manake yeye jina lake ni Abu Lahab. Wa mraatuhu hammalat alhatab, na yeye na mke wake akijulikana kama Ummu Jamil, ambaye alikuwa vile vile ni afriti, akifanya nini? Akitia fitina, kumtilia Mtume sallallahu alaihi wasallam fitina. Fi jidiha hablu min masad, watatiwa kwenye moto, na huyu mwanamke atatiwa na kamba ya moto kwenye shingo yake, afungwe huko ndani ya moto, liadha billah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kufanya da'wa yake. Kikaja kisa cha nani? Pale walipoanza kudhikika hawa Makuraish, basi wakakusanyana wote wakubwa wa Makuraish, tukawataja jana kwa majina na wataja tena ili muwatambue, ila tukienda kwenye sira ujue kina nani. Wakakusanyana Utba ibn Rabi'a na ndugu yake Shaiba ibn Rabi'a, Abu Sufyan ibn al-Harb, Abu al-Bakhtari ibn Hisham, Abu Jahl ibn Hisham, Al-Aswad ibn al-Muttalib, Al-Walid ibn al-Mughira, Nubayhun ibn al-Hajjaj na ndugu yake Munabbihun ibn al-Hajjaj, na Al-As ibn al-Wa'il. Hawa ndio wakubwa wa Makuraish, na hawa wote watakuja kufa katika ushirikina, watu wa motoni, isipokuwa Abu Sufyan radhiallahu anhu ambaye atakuja kusilimu kama tutakavyoona. Basi wakakusanyana wakienda kwa Abu Talib, kijana wako atutukania waungu wetu na itia doa dini yetu, na atufanya sisi sote hatuna akili, na wewe bado kwenye dini yetu vile, kwa hivyo kutukana na wewe pia. Basi Abu Talib akawapa maneno mazuri, akawatuliza, wakaondoka. Tukakitaja kisa cha nani? Al-Walid ibn al-Mughira, huyo ambaye ni babake Khalid bin Walid, ambaye alikuwa ndo mzee wao na ndo kama mkubwa wao, Tukikitaja kisa chake jana, maana alikuwa ameiona haki akaanza kulainika, akatoka nani Abu Jahal, akaenda akatumia nini ile hamia na ile hamia na kibri cha ujahilia kumtia moto arejee na athibitishe kufuru yake, waliyadha billah. Allah akamzungumza kama katika Suratul Mudaththir, dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda. Naam, kuendelea kutoka hapo, hayo ndio tulizungumza jana. Makuraishi sasa hili jambo la watia dhiki, ukafika msimu wa nini, wa haji. Na kama tulivyosema, Waarabu juu ya ushirikina wao katika ibada zilizobakia za Uislamu wa sawa, dini ya sawa, yani ilikuwa ni haji. Ilikuwa watu bado wanakuja haji Makka, na makabila Makureishi walikuwa wamegawanya majukumu. Hawa ndio wenye kuangalia watu haji kichakula, hawa ndio wenye kuiangalia nyumba ya Mungu Al-Kaaba. Wakasema sasa watu waja Waarabu wao kutoka pambezoni kote, na hili jambo ambalo liko hapa, sisi hatungependelea kwa watu wasikie haya maneno, wasije wakabadilika. Basi wakaitana wakakubaliana, vipi watawazuia watu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu msimu wa haji. Wakakubaliana, tumsifu sisi, tuseme sifa yake huyu, yeye ni mchawi. Sote tuseme kalima moja, watu watatuamini. Na hii rai ilitoka kwa huyu Al-Walid bin Mughira la'anahu Allah. Basi wakakubaliana wote, ikawa hiyo ndo rai yao. Basi wakakaa katika njia zote, kila ndia inayokuja Maka, kila anayeingia watamkalisha, mwambie basi karibuni Maka kama kawaida, lakini tuwaonya, safari mtasikia kijana wetu mmoja ambaye ni mchawi aita watu kubadilisha dini yetu, simsikize, ni mchawi tu. Na mkubwa mkubwa aliyetawala jambo hili ni huyo ami yake Abu Lahab. Abu Lahab. Faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatba'u an-nas idha wafa al-mawsima, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafuata kila kundi likiingia, akiwafuata kueleza maneno ya Allah, basi na yeye huyo akiwafuata. Walikuwa wakijumuika Waarabu katika suqu Iqadh. Walikuwa na soko zao tatu, ndo soko kubwa hizo za Waarabu: Suqu Iqadh, Mijanna na Dhilmajaz. Dhilmajaz iko karibu na Mina, karibu na Arafa. Dhilmajaz. Hizi ndo soko wakijumuika Waarabu wote hapo. Alimamu Ahmad amepakia hadithi hii kutoka kwa Rabia ibn Ibad ad-Daili. Huyu Rabia alikuwa wakati huo katika ujahilia, kisha akaja akasilimu radhiallahu anhu, lakini wakati huo bado kwenye ujahilia asema, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basari aini bisuqi Dhil Majaz, nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya macho yangu mawili katika suku ya Dhil Majaz. Yaqulu, asema huku akitembea, ya ayuha nnas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni, yani kubalini, mukiri kwa shahada kuwa hakuna pasai kuabudiwa isipokuwa Allah, tuflihu, mutafanya nini? Mutafuzu. Wayadkhulu fi fijaji, haingia kwenye ndia zote za nini, za ile soko, kila ndia yuingia. Wannasu muqtasuna alayhi, na watu wakishangaa wakimsikiza yeye asema nini? Ya ayuha nnas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni, yani sio kusema tu, lakini jamaa, kama tunavyojua ni kwa semeni kwa kukiri mwanzo kwa moyo, kwa mimi najua kwa hakuna pasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, yani hawa masanamu tuweke kando, kwisha sasa. Tuflihu, Allah atawapa nini? Mutafuzu nyinyi. Wa huwa la yaskutu, hanyamazi kusema maneno yake hayo.
Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafuzu. Illa isipokuwa anna waraahu, kulikuwa nyuma yake mtu akimfuata, ahwal, ambaye alikuwa macho yake kilugha ya kwetu tutamwita makengeza, yani lugha ya kwetu tutasema makengeza. Asema yeye kila akisema vile, huyu akimfuata nyuma, huyu akimfuata nyuma, akisema innahu sabiun, innahu sabiun. Na tulivyosema jana, ili neno sabi wakilitumia lilikuwa ni neno bovu, yani neno baya, akibandikwa mtu ambaye ambadilisha dini yake, yani kama kusema huyu anritadi. Innahu sabiun, huyu ni sabi, kadhibun, ni mrongo, mchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia akisema maneno yake, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hapana, hakuna hapana hapasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Huyu akimfuata akisema huyu msimsikize, ni sabi, mrongo, ni mchawi. Asema nikashangaa sana, nikauliza man hadha, huyu ni nani huyo? Faqalu, wakaniambia hadha Muhammadun ibn Abdullah wa huwa yadhkuru nubuwa, huyu ni Muhammad mtoto wa Abdullah, asema yeye ni mtume. Nikauliza man alladhi yukadhibuhu, na huyu anayemfuata kumkadhibisha nani? Faqalu, akasema ammuhu Abu Lahab, huyu ni ammi yake Abu Lahab, huyu ni ammi yake Abu Lahab. Kwa hivyo kisa cha ajabu vipi, angala mmoja katika familia hiyo hiyo alingania watu kwa Allahu Alwahidu Samad, na huyo mmoja akadhibisha, awazuia watu na njia ya haki, ammi yake tu. Basi msimu wa haji ukaisha, lakini sasa zile chembe chembe kama tunazoviita zilikuwa za Uislamu zishaingia kwa wale Waarabu wengine, habari zishafika. Kwa hivyo kila alirejea kwao baada ya msimu wa haji akenda katangaza, sio kutangaza kuwa anaingia kwenye Uislamu, lakini kuwa nini, neno na Uislamu likawa sasa linatambulikana kuwa Makka kumetokea mtu ambaye alingania watu kwa dini hii. Sawa. Hawa Waarabu wakazidi kushikwa na nini? Na ghamu na huzuni na hofu na hofu. Abu Talib mwenyewe ammi yake Mtume akaogopa pia, manake ikiwa watu wake Makuraishi wamuonesha uadui hivi, hawa Waarabu wengine watakuja mfanya nini? Kwa kibri na hamia ya ujahilia kufanya nini? Kutetea dini yao, watu watakuja mfanya nini? Watakuja mmaliza. Basi akasema yale mashairi yake maarufu, mashairi marefu, mashairi yenyewe atangaza yani tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atangaza kuwa yeye hatomuacha Mwarabu yoyote amguse huyu mtoto wa nani, mtoto wa ndugu yake, na kwa yeye amejikinga na Mungu wa hii nyumba ambao watu walikuwa wakiheshimu nyumba ya sasa. Mimi nimeshika kitambara cha Al-Kaaba katika mashairi yake, mashairi marefu sana, mashairi mazito lakini ndo Ibn Kathir akasema hadhi qasidatun adhima, ni kasida tukufu hii, balighatun jiddan, katika upande wa Kiarabu chake kimefika mahali juu kabisa. La yastatiu an yaquluha illa man nusibat ilayhi wa hiya afhalu min almuallaqat as-sab'a, na mashairi haya ni bora, ni bora kuliko ile muallaqat as-sab'a. Kama tulivyosema muallaqat as-sab'a walikuwa hawa Waarabu wakiadhimisha mashairi sana, mpaka kulikuwa na mashairi saba waliandika wakayaangika kwenye Kaaba. Asema Ibn Kathir, hili la Abu Talib ilikuwa ni bora kuliko yale. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kufanya da'wa. Tumeingia kwenye mwaka sasa wa nini? Wa 4, wa 5, wa 6, kuanzia hapa utume. Watu wasilimu, lakini mmoja mmoja, kidogo sana, kidogo sana watu wasilimu hapa Makka. Katika waliosilimu ni huyu mmoja anayejulikana kama Abdullahi ibn Umm Maktum, ambaye yeye Ni ibnu khal Khadija, mamake Ibn Maktum na mamake Khadija ni ndugu, kwa hivyo ni kazana yake Khadija kwa mama, lakini kwa mama. Waraqa ibn Nawfal alikuwa kazana yake Khadija kwa baba. Huyu Abdullah ibn Umm Maktum alikuwa ni kipofu, haoni, alikuwa ni kipofu. Basi alikuwa ni katika wale waliosilimu mwanzo. Kisa chake hichi sasa chaja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huku aendelea na dawa, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hamu sana na watu wake, alikuwa na hamu sana watu wake waikubali dawa, haswa hawa wakubwa wakubwa, Al-As ibn Wail, Utba bin Rabi'a, Shayba bin Rabi'a, unaona kina Al-Aswad ibn al-Muttalib hawa, kina Abu Jahl. Maanake wakisilimu hawa wafuasi hawa wafuasi na wao watafuata tu, watafuata wakubwa wao. Kilugha mtaani waitwa vichuzi hao wengine, wafuata tu wao wakubwa wao, wao watasilimu tu. Kwa hivyo walikuwa na hamu sana kuwalingania hawa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nafasi faragha, maana hao walikuwa hata hawamsikizi sengine, wakimfanyia kejeli kama tulivyoona, wakimuita majina, wewe ni mchawi, ni mrongo. Siku hiyo Al-Walid ibn al-Mughira, mzee wao huyo wa kufuru huyo, Utba bin Rabi'a na Shayba bin Rabi'a, hawa ndugu wawili wakasimama, wakaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam awazungumzia, akawasikiza, awasomea Qur'ani, maneno ya Mungu. Hali yako katika hali ile, akaja huyu kipofu kapata nini? Apata habari kwa Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mahala fulani. Basi akaja asikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na hawa wakubwa Makuraish. Huku yuaja maskini kipofu, hajui kuendelea nini, yeye ni nini, kipofu. Akafika pale, ambaye ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe Mtume Allah, hebu nieleze kuhusu aya hii, hebu nieleze kuhusu hivi. Akauliza maswali yake. Kuuliza vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ana jambo hili la muhimu huko. Huyu endelea kuuliza, hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafanya nini? Mpaka kama akadhikika. Faabasa, akakunja uso wake kumkunjia huyu Ibn Maktum ambaye alikuwa haoni, maana huyu ankuja kama kufanya nini? Hii ni nafasi mimi ninawapata hawa. Wewe ni Muislamu tayari, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofanya ijtihadi yake. Huyu alhamdulillah ni Muislamu tayari, ankuja kuuliza mafundisho fulani. Hawa ninawapata leo wasikiza, hawa wakisilimu wao wataslimu na hawa wengine wote wafuasi wao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunda uso wake na kumgeuka. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa wahi na Allah, kusomeshwa na kukemewa, Allah kaileta suratu Abasa ambayo sote twaijua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa watawalla. Abasa alikunda uso wake, akamgeuka. Yani nani? Ibn Umm Maktum. Anjaahu al-a'ma, kwa sababu alimjia yeye nani? Al-a'ma, huyo kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka. Allah sasa anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na ni lipi litakalo kujulisha wewe kwa huyu labda atasafishika, atatakasika moyo wake. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, ama utamkumbusha na hiyo huo ukumbusho utamfaa zaidi. Ama man istaghna, ama hawa ambao wamejiona wao wametoshelezeka. Fa anta anhu fa antum lahu fa anta lahu tasadda, wewe sasa ndo uwalekea wao tu, uwalekea wao tu. Wama alaika alla yazakka, Allah akamwambia, kwani wewe si jukumu lako wewe bwana, hutokuwa na dhambi yoyote wasipokuamini. Wa amma man jaaka yakhsha wa huwa yas'a, ama alikujia wewe halikuwa ya mcha Allah, yakhsha, na amekuja na hamu, yas'a, fa anta anhu talaha, Yani wewe wamkimbia, yani wewe wamgeuka. Allah sema kalla, usifanye hivyo. Innaha tadhkira, huu ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, atakaitaka ndo atakaikumbuka. Fi suhufi mukarrama, mpaka mwisho wa sura. Basi sura hii jamaa iliyoshukishwa wakati huu, na ndio maana tukasema mwanzo, ukitaka katika manufaa ya kuifahamu sira utaifahamu Qur'an. Unaona, abasa watawalla, alidhikika, uso wake ukafinyika kidogo, akageuka, akamgeuka Ibn Umm Maktum. Allah akamwambia usifanye hivyo, huyu ni bora kwa sababu yeye itaka dhikr. Na ndio Allah akasema kwenye Qur'ani jamaa, fadhakkir in nafa'at dhikra, kumbusha pale ambapo ukumbusho na manufaa. Huyu utampa manufaa huo ukumbusho. Hawa amma man istaghna, yeye ajiona anatoshelezeka, hakutaki wewe, hataki ukweli uliokuja nao. Fa anta lahu tasadda, wewe ndo unamlekea huyo. Allah sema la. Unaona, ndio pale ukaona huu ndio mfumo jamaa wa da'wa. Katika misingi ya da'wa takatufahamu, wewe kama mlinganizi, wewe kama mwalimu, siku zote hamu yako itie kwa wale ambao wataka, hata kama ni mmoja, huyo akutosheleza, kuliko kwenda kuzungumzia 100,000, 100,000 watu ambao hata wakuona kama ambaye hasa atakupa tu wakati zungumza. Huyo mmoja ambaye atanufaika, basi huyu ndo mtilie nini? Mtilie hamu yako, mtilie bidii yako yote. Hiyo ndio katika misingi ya da'wa jamaa. Na hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala ametulekeza vipi hivyo kumlekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikashukishwa hiyo suratu Abasa. Suratu Abasa. Kuna hadithi imepokewa, Allahu a'lam imethubutu hadithi hii ama haikuthubutu, lakini hadithi hii ilisahihishwa na Hakim, ingawa tumjua Imam Abu Abdullah Hakim alikuwa laini katika kusahihisha hadithi. Asema alipokea kutoka kwa Muslim ibn Subaih, siku moja nilikwenda kumtembelea mama Aisha radhiallahu anha. Hii sasa tusema mambo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa miaka mengi sana. Nikampata hapo kuna mzee mmoja ankaa kipofu, na Aisha ana chungwa yualikata, alikata lile chungwa yuampa huyu mzee, huyu mzee yuala lile chungwa. Nikastajabu, asema kasema, man hadha ya umma almu'minin, mama wa waumini, huyu nani mzee huyo? Qalat, akasema alikuwa akimlisha lile chungwa na kuna na asali hapo, bil asal. Hadha ibn Umm Maktum, huyu ndo Ibn Umm Maktum alladhi ataba Allahu tabaraka wa taala fihi nabiyahu, huyu ndo yule ambaye Allah alimkemea mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya huyu. Pale alipokuja aliyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na Utba bin Rabi'a na Shaiba bin Rabi'a na Al-Walid bin Mughira, akakieleza kisa na ikashukishwa suratu Abasa wa Tawalla. Sawa. Kwa hivyo na Ibn Umm Maktum kama tutakavyoona kwenye sira jamaa, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akimheshimu sana, akimpenda sana, akimpa daraja ya kuwa kila mtume sallallahu alaihi wasallam mara tuseme mara 80, 80% mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka Madina, taona maisha akiingia kwenye Madina sasa, akienda kwenye safari yoyote, kiongozi atakuwa nani wa Islam na atakuwa yuwaongoza kwenye swala, alikuwa akimwacha Abdullah ibn Umm Maktum. Alikuwa akimwacha nani? Abdullah ibn Umm Maktum, kwa sababu kukonesha daraja yake, elimu yake, hikma yake, sifa za uongozi. Sawa. Ama hadithi ambayo maarufu yatajwa sana kwa baada hapo alikuwa kila kija Ibn Umm Maktum basi Mtume sallallahu alaihi wasallam husimama akasema marhaban, ahlan, karibu, billadhi atabani fihi rabbi, namkaribisha yule ambaye Mungu wangu alinikemea kwa sababu yake yeye. Hadithi hiyo jamaa haina asli yoyote, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo. Hayo si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisa cha Abdullah ibn Umm Maktum hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ukaona zikaja zile aya nyingi sana, akaambiwa wewe subiri, subiri na hawa waliokuamini, hawa wanaokufanyia kejeli na stihizai wawate. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendelea kufanya da'wa. Tumesema huu sasa ni mwaka wapi? Mwaka wa 4, wa 5, karibu taingia mwaka wa 6 kuanzia awe mtume. Walioamini ni kidogo tu, lakini alikuwa bado na hamu na watu wake hawa Makureishi. Lakini kila siku akiona kuwa idadi ya Waislamu yaongezeka, si wengi lakini yaongezeka. Kuna mmoja hapa silimu, kesho kutwa mmoja silimu huku, wiki ijayo mmoja silimu huku. Walikuwa ndhikika sasa, wakaingia kwenye ghadhabu sasa, wakaona kwa haya tunayoyafanya hayatoshi, kwa hivyo sasa sisi tupange mengine, tulipike jungu hili, tuje na akili nyingine za kufanya nini, za kuwazuia watu na hii dini. Katika uslubu walizotumia, katika ndia walizokuja nazo, moja, itharatu shubuhat haula alquran. Walikuja na shubha. Shubha ni nini? Shubha ni neno la shaka linalotiwa katika kuitakidi jambo fulani. Hiyo ndo shubha, neno la shaka linalotiwa katika kuitakidi jambo fulani. Wakaja na shubha kuhusu Qur'an, wakasema huyu kuna binadamu hawa wengine ndio wamfundisha, si maneno ya Mungu haya. Wakasema innama yuallimuhu bashar, ambao tutaeleza baadaye katika Suratul Nahl. Wakasema asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, hivi ni visa vya wale waliopita bwana, yeye ankwenda akasomesha, anaandikiwa, ndo maana yeye mtaana na jioni yuambiwa, kisha haja kutoleza sisi. Si wahi, haitoki kwa Mungu hii dini hii yake, kama katika Suratul Furqan. Wakasema mali hadha rasuli, kama huyu kweli ni mtume, basi mvipi kwa yeye yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq, mbona na yeye vile vile ala chakula kama sisi, atembea kwenye soko hizi kama sisi, mbona hakushukishiwa malaika na sisi tukamuona? Kwa hivyo wakati ya hizi shubha, shaka katika nini, huu ukweli wa hii Qur'ani nkuja vipi? Sawa na aya katika mambo haya ni nyingi sana, nyingi sana. Kama ulivyosema, kulikuwa na vijana wawili wa Kristo Manaswara wakiishi Makka. Manaswara walikuwa kidogo sana wa Kristo. Mmoja akiitwa Jabrun na mwingine jina yake nimelisahau. Basi wakasema huyu Muhammad sisi tuseme kwa yeye na kukaa na wale hawale ndio wamsomesha hii Qur'an, maneno ya wale tu, si maneno yake. Lakini hawa walikuwa ni watu watumwa, hata si watumwa kutoka, si watu wa Makka wala Kiarabu wakijui vizuri. Kusema vile wanalikuwa watumwa wa Ibn al-Hadrami, jamaa mmoja akiitwa Ibn al-Hadrami. Allah kajibu akasema walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu basharun, twajua sisi kuwa wao wa sasa wasema kuwa haya maneno wewe usomeshwa na huyu. Allah sema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun, huko wanapokulekeza wewe huyo ati kwa nkusomesha wewe, hata Kiarabu hakijui vizuri, azungumza lugha si ya Kiarabu. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na haya maneno uliopewa wewe kutoka kwa Allah, Qur'ani hii ni Kiarabu kisafi kabisa, balagha ambayo balagh ni kuwa ikisemwa tu, ikisomwa tu yafika mahala pake kwenye moyo, kama tulivyomuona Al-Walid bin Mughira, yule mujrim mzee wao yule, yeye mwenyewe alisema mimi nishasikia mashairi jamaa, najua maneno ya wachawi, lakini huyu si mshairi wala si mchawi, haya si maneno ya binadamu, kama mnavyokumbuka. Kwa hivyo hii ni katika usulubu, njia za kwanza, njia ya kwanza. Sasa wakaanza kuipinga hii dini, kutia shaka kwenye Qur'an. Ni visa vya waliopita, Amesomeshwa na huyo. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandikiwa na tajua kwa nyote mwajua kwa hajui kusoma wala kuandika, ataandikiwaje visa vyote hivi ama maneno yote haya? Lakini ni shubha, na ndio maana akasema shubha ni nini? Ni shaka ambayo haina chochote. Shaka lakini inasemwa, inatajwa kutia mtu kwenye shaka kuhusu itikadi fulani. Pili, katika ndia walizotumia wakiisema hii Qur'ani kama tulivyotaja kuwa ni visa vilivyopita, kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesikia visa vya waliopita, na yeye akaenda kasikiza vizuri, akaja sasa akawaambia watu wake kwa mimi ni mtume, mimi ni mtume. Na katika hawa waliosema hivi zaidi ni huyo An-Nadhr ibn al-Harith. An-Nadhr ibn al-Harith aliyeuliwa siku ya Badr kama takapoona na Ali ibn Abi Talib. Huyu alikuwa yeye katika Waarabu waliosafiri sana kwenda Bilad Faris, huku kwa Maparisi, Mafarisi huku Persian Empire. Alikuwa avijua visa vao vote. Basi alikuwa akirejea watu wakimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikaa kisha akisimama akisema hadha asatirul awwalin, hivi ni visa vya waliopita tu, hii si Qur'ani itatoka kwa Mungu. Hata mimi nina visa kushinda yeye, akitaja visa vya wale Muluk Faris, wafalme wa Faris, kina Rustum na Hurmuz na wengine. Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja wailun likulli affakin athim, ole wake katika suratul Jathia, kila mrongo, affakin mrongo, athim mwenye kufanya dhambi kila saa. Yasma'u ayati llahi tutla alayhi, asikia aya za Allah zasomewa kwake yeye. Thumma yusirru mustakbiran kaan lam yasma'aha, lakini bado endelea na kiburi chake kama ambaye hakuzisikia aya za Allah. Fabashirhu biadhabin alim, basi mbashirie yeye adhabu kali. Vile vile kama alivyomtaja Allah katika suratul Qalam, wa idha tutla alayhi ayatuna, zinaposomwa aya zetu, qala asatirul awwalin, nasema hivi vile visa vilivyopita, kuwadanganya hawa ambao hawana elimu. Takatufahamu hawa ni watu ambao hawakusoma. Kwa hivyo akija mtu kama huyu ambaye ametembea dunia, wakimsikiza ama kwa uchache akiwatia shaka wasiamini yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatu, katika ndia walizozitumia kuwababaisha watu na kuwazuia watu wasiingie kwenye Uislamu, walikuwa wakimfanyia kejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimfanyia stihzai na kumkataa. As-sukhriya walistihzau watakdhibu. Na huu ni uslubu ama ni ndia ambayo waliitumia baada ya kuona kwa hizi nyingine hazifai. Maanake haki ina nur, mtu akisikia jua hii ni haki, basi wakaanza kumfanyia yeye stihzai na kumfanyia kejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku kumkataa na kumkadhibisha. Wakawa wamtaja kwa huyu ni mrongo, wakawa wamtaja kwa huyu ni mchawi, wakawa wamtaja kufanya stihzai, huyu mwangalieni maskini hana lolote. Wakawa wamtaja akisema nini, huyu ameshikwa na majini ha? Wakawa wamtaja sema huyu ni majnun, ni mwandazimu, kama alivyosema Allah katika suratul Hijr, waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun, wakasema ewe wewe ambao umesukishiwa huu ukumbusho, wewe ni nani? Wewe ni mwandazimu uliopotewa na akili zako. Wakamuhesabu ama wakamtaja vile vile kwa nani? Yeye ni mchawi, ati ni mganga, na kuyazungumza kwa yeye vile vile ni mshairi tu, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Sad, waajibu wakastajabu an jaahum mundhirun minhum, kwa ameletwa mwonyaji katika wao, binadamu kama wao, kijana katika kabila lao. Waqala alkafiruna, wakasema makafiri, hadha sahirun kadhab, huyu ni mchawi tu, ni mrongo. Hali ya kuwa wao ndio warongo na wao ndio kuamini uchawi, waliyadhu billah. Vile vile Allah akawataja hawa katika suratul Anbiya, walikuwa wakisema bal qalu, walikuwa wakisema adghatu ahlamin, hizi ni ndoto tu yaziona huyo Muhammad. Bal iftarahu, bali ni mambo amevumbua tu ya urongo. Bal huwa shair, bali yeye ni nini? Ni mshairi tu.
Walikuwa wakisema ni adghatu ahlam, ni ndoto tu. Adghatu ahlam jamaa ni zile ndoto za mchanganyiko, hazina mwanzo hazina mwisho, wana mambo tu. Bali wakasema iftarao, ni mambo haya amezua tu. Bal huwa shair, bali yeye ni mshairi. Yote haya walimbandikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumfanya nini? Kumfanyia stihzai. Vile vile wakisema wewe watusomea tu aya zako, lakini unajua sisi hatukufahamu kwa sababu nyoyo zetu hizi hazifahamu tena. Waqalu qulubuna fi akinna, wakasema wajua nyoyo zetu zimefungwa tayari. Mimma tad'una ilayhi, kuhusu haya watuite ambayo wewe watulingania nayo. Na naam, hawakujua kama nikuwa kama ambaye kwa Kiswahili tunasema kama ambaye alikuwa wajiapiza yani. Allah akaja akawaadhibu kwa hiyo, na hiyo ndio adhabu ya mwisho kabisa binadamu aweza kupata, adhabu mbaya kabisa hapa duniani ni Allah kuufunga moyo wako ikawa hutambui tena haki, hutambui tena batil, hutambui tena la sawa wala ambalo ni dhambi. Sawa. Kwa hivyo ni katika ndia walikuwa wakizitumia kumfanya Mtume kejeli, istihzai, kumbandika maneno, kumbandika majina. Yote hii kuwazuia watu wasimwamini na vile vile kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe nafsi yake. Wewe fikiria, wewe leo watu wako kabisa wakuite wewe ni mchawi, ni mganga, wewe ni mshairi tu, wewe ni mrongo, wewe ni mrongo, wewe ushikwa na wazimu, wewe una majini tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa binadamu, akiingiwa na dhiki, akiingiwa na huzuni sana, akiingiwa na huzuni sana. Allah subhanahu wa ta'ala ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimthibitisha. Ndio pale ukaona sasa vikaanza kuletwa visa vya mitume waliopita. Walaqad kudhibat rusulun min qablik, ujue wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumthibitisha kuwa mitume walikuja kabla yako wewe na wao pia walikataliwa. Kwa hivyo wewe si wa kwanza, fanya subra. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, kama katika suratu Kahf. Na labda wewe umeingia kwenye dhiki, utajiangamiza nafsi yako kwa huzuni kuwa wao wamekukataa. Allah amwambia usifanye hivyo, jukumu lako ni kufikisha tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda watu wake, akiingiwa na hamu, Allah akamwambia basi usijihuzunishe, usijiue nafsi yako, ha? Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kama katika aya nyingine, usiangamize nafsi yako kwa huzuni na kwa stress kwa sababu ya wao, wewe bainisha tu. Sawa. Vile vile katika njia walizozitumia hawa waovu, walikuwa wakitaka kufanya mikataba na makubaliano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mikataba na makubaliano, maanake wakiona hizi njia nyingine hazifai hivyo, zikifaa kwa watu wachache, lakini wakijua kuwa tutamwita mrongo mpaka lini. Wa inna lihaq la haqqu nur, wa inna lihaqqu nur, haki na nuru. Ikitajwa haki, yule ambaye yaitaka yaingia kwenye moyo moja kwa moja. Kwa hivyo hata tukimwita mrongo watu watasilimu tu. Wakawa sasa usulubu mwingine, njia nyingine wataka kutumia ni nini? Tukae naye, tuwe na makubaliano naye. Unaona, siku zote hawa mamujrimu wote wakishindwa, kwa basi bwana, ndio tusikizane, ndio tusikizane katika meza makubaliano, negotiation table. Katika njia hizo wakamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia sisi tumekuja na rai, tusipelekane hivi, haya mambo yasizidi hivi. Sisi twaona wewe utanazal, uatane na haya mambo fulani kama kutukana waungu wetu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hatukani waungu wao, akisema kwa hao si waungu, sanamu halifai wala halidhuru, kaburi halifai wala halidhuru. Yule alikufa kwenye kaburi, yeye ataka usaidizi wenu nyinyi kumwombea kwa Mungu, yeye hana chochote yule, akiwabainishia haki. Lakini wao wakisema hao tutukania waungu wetu, wakawa si wewe haya mambo fulani ya wate na sisi tutawata hivi. Waddu law tudhinu fayudhinun, Allah asema waddu law tudhinu fayudhinun. Suratu Qalam, Suratu Nun. Nun yasemaje jamaa? Suratu Nun. Nun wal qalami wama yasturun. Allah sema na apa kwa kalamu na chochote nachoandika kalamu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hakika wewe. Allah amthibitisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ha? Allah amthibitisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hakika wewe kwa neema ya Mola wako hukuwa hata siku moja kwa wewe ni nani? Majnun, ni mwendawazimu. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, Allah kamsifu, na hakika wewe uko katika mfano bora kabisa kitabia, kibinadamu, shakhsia yako imekamilika bwana. Allah akasema mpaka akaja akasema katika aya ya 9 Suratu Qalam, Suratu Nun, Allah akasema waddu law tudhinu fayudhinun. Kwa uhakika hayo yote wanaokuita wao wajua ni urongo wao, lakini waddu, wangependelea law tudhinu fayudhinun, uingie kwenye mudahana. Almudahana ni pale mtu anapoingia kwenye makubaliano ya kuwata baadhi ya mambo anayoamini yeye mwenyewe ili kuwafurahisha hawa wengine, ili kuwaridhisha hawa wengine, na wao watafanya vile vile, watawata baadhi ya mambo yao ya misingi ili kukuridhisha wewe. Almudahana. Almudahana katika dini ni haram, bali inakuingiza kwenye kufru. Unaona, wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah mueleza hapa, waddu, wao wataka hivi hawa, wakamwambia tu wewe ni mwandazimu, hata siku kwa neema Mola wako amekuthibitisha, amekuhifadhi, hukuwa na wazimu hata siku moja, hukuingia kwenye mashairi hata siku moja, hukuingia kwenye uchafu hata siku moja. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, uko katika khuluq, tabia adhim, sio tabia nzuri tu, tabia adhim. Kila anayekujua ajua hatujaona binadamu kama huyo. Lakini wao wataka nini? Ufanye mudahana. Ha? Walimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, asema Ibn Ishaq katika sira asema walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Aswad ibn Muttalib, wale tuliowataja makafiri wakubwa, Al-Aswad ibn Muttalib, Al-Walid ibn al-Mughira, Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf hatujamtaja, huyu ni katika mafiraun wakubwa. Ha? Umayya bin Khalaf, akaja nani? Al-As ibn Wa'il, na hao ndio walikuwa wakubwa hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afanya tawafu al-Kaaba, wakamwambia Muhammad, wata tusikizane kidogo. Tusikizane vipi? Sisi tuona wewe mwaka mmoja ujishirikishe na sisi katika kuabudu hawa waungu wetu, na sisi mwaka mmoja tujishirikisha kuabudu kama unavyoabudu wewe. Hivyo kila mmoja ataridhika, wala hatuna haja kuzungumza wewe, wala usituzungumze tena, wala wewe usituzungumze sisi tena. Kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile, hapo ndio jamaa ikashukishwa Suratul Kafirun. Suratul Kafirun ikashukishwa hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, waambie, wajibu hao, ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri. Qul ya ayyuhal kafirun, enyi nyinyi mlio kafiri. Yani tuanza mwanzo hapa kuwabainisha kwa nyinyi makafiri. Ya ayyuhal kafirun, enyi nyinyi mlio kufuru. La a'budu ma ta'budun, mimi siabudu hivi mnavyoviabudu nyinyi hivi sasa. Wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuko katika ibada ya Mungu. Kwa hivyo sisi ni watu tofauti. Wala ana abidu ma abadtum, wala mimi siwezi fil mustakbal, mbeleni, mwaka ujao, si kesho, si kesho kutwa, kuja kuabudu kama mnavyoabudu nyinyi. Kwa hivyo huu ni ushirikina. Wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamwezi kuja kumwabudu Mungu wangu, kwa sababu huwezi kumwabudu Allah na huku bado na masanamu. Hii ibada hii haikubaliwi. Lakum dinukum, kaeni na dini yenu, waliya din, na mimi na dini yangu. Sawa.
Kisha tutakuja kujua mbele ya Allah. Hapa duniani sijui mtagua hivyo, basi kila mmoja ametagua. Nyinyi mtague hilo, mimi niko katika dini ya haki. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia maneno yale, wakajua haya ni maneno mazito sana. Na nukta hii ni muhimu sana, kwa sababu leo wametokea watu mudahana ndio imekuwa ndio dini yao. Wakamwambia, bwana, kwa nini tuwazungumze hawa Wakristo hawa Mayahudi bwana, zote hizi ni dini za mbinguni. Kadhibun, urongo mtupu. Dini ya haki peke yake ni ya Allah. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu peke yake. Na Allah vile vile asema katika aya nyingine, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na atakayefuata dini nyingine yoyote isipokuwa Uislamu basi haitokubaliwa kwake yeye, haikubaliwi chochote, na akhera atakuwa katika wenye hasara. Lakini leo anatokea watu wakwambia hivyo, sio wazungumze bana. Ama afe mtu ambaye ajulikana ni kafiri, hakuingia kwenye Uislamu hata siku moja, akamwambia bana, hatuwezi kusema enda motoni bwana. Mandela alikuwa ni mtu mzuri bwana, Nelson Mandela bwana amesaidia watu, kwa hivyo tuseme bwana alikuwa enda motoni. La, abadan, ni mtu wa motoni. Sisi kama binadamu tumjua hakuingia kwenye Uislamu, ni kafiri. Lakini ni hii mudahana, huu mudahana jamaa umo leo kushinda siku hizo, kwa sababu leo nasikitisha, Waislamu wamekuwa na nini? Na hofu, hofu ambayo si ya sawa. Kuna misingi ya dini jamaa, huwezi kuyawata hayo, sawa. Kwa hivyo walimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndio walizotumia, basi tukubaliane bwana, wewe mwaka mmoja atakuwa na sisi, ibada zako endelea, lakini mwaka huu uko na sisi pia, kisha mwaka ujao sisi tuko na wewe. Mtume akaambiwa, qul, waambie, ya ayuhal kafirun, nyinyi ni makafiri mwanzo, atakapojitambua hivyo. Mimi kwangu nyinyi, mwangalio wangu nyinyi ni makafiri, tuanze hapo mwanzo. Na mimi siabudu vile mnavyoabudu nyinyi masanamu, wala nyinyi hamumwabudu Allah. Msiseme kwa tumjua, walikuwa wakimjua Allah na walikuwa wakimwabudu, lakini ibada yao haikubaliwi, kwa sababu huwezi kutanganya ibada ya Allah na ibada ya mtu yoyote mwingine, masanamu, kichochote. Lakum dinukum waliya din, kaeni na dini yenu, sisi tutakaa na dini yetu. Unaona, na hiyo ndio nini? Kuheshimiana hapa duniani. Muislamu ameambiwa hivyo jamaa, Muislamu ameambiwa hivyo. Hukuambiwa kwa kila aliyekataa Uislamu basi wewe muue. Hukuambiwa hivyo. Wewe kazi yako mbainishie, bwana, uko katika batil, haki ni hii, mpe dawa, mwelezee vizuri. Amechagua bado ile dini yake ya batil, basi mwambie lakum dinukum waliyadin, wewe kana dini yako, kila mmoja ana chaguo lake. Ndio siku hiyo Allah akija kwa hisabu atawajazi waumini kwa khairi na hawa atawajaza kwa shari, kuwatia motoni. Hawatojilaumu isipokuwa nafsi zao. Na hiyo ndio nini? Adl, adl, uadilifu wa ukamilifu kabisa, perfect justice. Sawa. Kwa hivyo hizi shubha zao na huku hivi vitimbi vao vya kuzuia watu na hizi ndia zao za kuipinga dini ya Uislamu walifanya sana, lakini walisahau kuwa hii ni dini ya Allah, na Allah alikuwa akimuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na Allah alikuwa akitangaza kuwa atamuhifadhi na kuinusuru dini yake, na atafanya nini? Atainusuru dini yake. Vile vile katika ndia alikuwa akizitumia hawa, walikuwa wakiwafanyia nini? Kejeli, madharau. Sio mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hawa wafuasi wake pia, hawa Waislamu wa kwanza tuliowataja jana na juzi, ambao tumeona walikuwa hawafiki hata 40 50. Waislamu walikuwa kidogo sana Maka, jamaa, nataka mfahamu. Walikuwa wakiwafanyia kejeli, stihzai, madharau. Akipita Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa akisema, angalia, angalia wafuasi wake hawa walikuwa watumwa wetu hawa jana, watumwa hawa, kina Ammar bin Yasir, kina Suhaib, kina Abu Fukaiha, Amir bin Fuhaira, Bilal. Yani huyu Muhammad akasisi tumfuate yeye na hawa, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala Mpaka siku hiyo, siku moja wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa kina Al-Walid bin Mughira na Utba bin Rabi'a, wakamwambia Muhammad, wewe kama wataka sisi tukae hata tukusikize, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu ngawa wamsikize tu, kama wataka sisi tukusikize, hawa wafukuze hawa, sisi mabwana, sisi ni mabwana, hatuwezi kukaa na hawa watumwa, sisi hatuwezi kukaa na hawa watumwa. Hawa walikuwa watumwa wetu wengine jana, kwa hivyo wafukuze hawa, sisi labda tutakaa na wewe tukusikize. Asema Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, kama tulivyomtaja katika Uislamu wa kwanza Saad, bali asema ni Muislamu wa saba kuingia katika Uislamu. Asema ni kama ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiwa na kitu moyoni kwake, alikuwa yani kama ambaye yafikiria labda akubali hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya yake, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha, wala usiwafukuze hawa ambao, sikiza sifa yao, wala usiwafukuze hawa ambao wanamwabudu Mungu wao usiku na mchana, na wanamwabudu yuriduna wajha, wao wanamwabudu kwa ikhlas, wanataka kumridhisha yeye peke yake. Ma alayka min hisabihim min shay'in, wewe huna hisabu yao, jukumu lako ni kuwaeleza tu Uislamu. Wama hum min hisabika alaihim min shay, wala wao hawatobeba mzigo wako wewe. Fatatrudahum, ukiwafukuza, fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa katika madhalim. Kisha Allah asema, hii ni katika Surat Al-An'am, wakadhalika nuwalli ba'd wakadhalika fatanna ba'dahum li ba'd liyaqulu ahaula'i manna Allahu alayhim min bainina. Ni hivi Allah amewatia kwenye fitina, wakasema hawa yani ndo Allah amewainua kushinda sisi. Wewe Muhammad asema hawa ni bora kushinda sisi kwa sababu wameamini. Allah asema alaysa Allahu bi'alama bishakirin, kwani Allah hajui zaidi wale wanamshukuru kabisa. Ndio Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo, hii ni aya Surat Al-An'am kuanzia 52 mpaka 54. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, wanapokujia wewe hawa Waislamu hawa madhaifu, faqul salamun alaikum, wakaribishe, amiliana nao kwa maneno mazuri, kwa tabia nzuri, waambie salamun alaikum, salamu za Allah, hifadhi ya Allah ya juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, na Allah amejiandikia juu yake yeye kwa rahma yake imeshinda ghadhabu yake. Wape bishara nzuri. Asema Saad ibn Abi Waqas, aya hii ilishukishwa kutuhusu sisi, mimi, Bilal, Suhaib, Khabbab ibn al-Arat, Abdullah ibn Mas'ud. Madhaifu, tulikuwa madhaifu, wengine walikuwa watumwa hawa. Hawa Makuraishi akamwambia Mtume, labda ukiwafukuza sisi tutakaa na wewe. Ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, hata usifikirie hivyo, hawa ni bora na udhaifu wao na ufakiri wao. Kwa hivyo waliingia kwenye vitimbi vingi sana hawa Makuraishi. Allah subhanahu wa ta'ala akamthibitisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuwathibitisha waumini. Sawa? Hivyo wakaona hivi vitimbi vyote havifai, havileti natija, basi sasa wakaingia kwenye daraja nyingine, wakaingia kwenye daraja nyingine, na hayo tutayazungumza kesho insha Allah kama bado tuko hai. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie sote sisi amali zetu, na atujalie sisi ni katika wale Allah atatupa thabat fi dunya, hapa duniani, wa qawli thabit fi al-akhirah, na kesho akhira tupe qawli thabit. Naam, kama kuna maswali kidogo tutuulize, kama si hivyo dakika zetu zimebakia 4, dakika 4 zimebakia. Kama yako maswali. Nasemaje hapa? Hapana abudiwe isipokuwa Allah. La, hapana abudiwe isipokuwa Allah. Na mtume haabudiwi. Hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, ni mtume wake. Tayeb, Tayeb, tutaendelea kesho, naona hakuna maswali. Kwa wale ambao hawajui namba ya maswali, kama unataka kutuma swali lako, unaweza kuandika baada tukishamaliza hapo chini kwenye comment, kwenye hiyo comment hapo, kisha tayajibu kesho. Ama unaweza kutuma swali lako kwa namba hii +1 ama 001, +1 ama 001 647 647 647 954 954 954 5584 5584 5584 954 5584. Waweza lituma swali lako hapo kwenye WhatsApp. Kwenye WhatsApp usipige, hakuna atakayeshika. Nasema tena usipige, hakuna atakayeshika. Swala lasema hili. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, mtu aweza kusoma Qur'ani usiku bila kulala akaswali tahajjud katika kipande cha mwisho cha usiku ili apate maximum benefit ya qiraa Ramadhan, ili apate manufaa zaidi katika kusoma Qur'an Ramadhan, na vile vile kwa sababu ya hofia hawezi kuamka, hatoamka akilala yani. Kwa hivyo yuakaa mato yani, ili huku akisoma Qur'ani kisha aweze kuswali. Ramadhani yakubaliwa. Ramadhani yakubaliwa. Nje ya Ramadhani haikubaliwi. Na wanachuoni wote walisema hivyo. Nje ya Ramadhani hati kukaa macho usiku mzima kwa sababu ibada si sawa, kama ilivyokuja katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwa mwili wako na haki, akili yako na haki kupumzika, ahli yako na haki, sawa, upumzike kidogo, ufanye ibada kidogo. Lakini Ramadhani haswa kumi la mwisho haina neno. Na swala hili hasa sisi ambao tuishi hizi nchi za huku, ambao tuko juu ya ikweta huku juu, ambao usiku katika miezi haya ya sama usiku ni masaa matatu manne matano labda. Ukimaliza kuswali isha wewe una masaa matano tu mpaka alfajiri ingie. Una masaa matano mpaka alfajiri ingie. Wahofia kwa nikilala sitoamka. Basi insha Allah bora isiwe kila siku, ngao iwe na siku moja mbili wapumzika, lakini siku nyingi kwa uko macho insha Allah ina mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ukilala ukishtuka wewe alfajiri hata ishakupita pia. Magharibi huku kwetu kidogo ijambo, magharibi saa ngapi? Saa 2:30 tena enda. Isha ikiingia saa 3, saa 4 kasrobo. Alfajiri yaingia saa ngapi? Saa 10:30. Yaani kumaliza wewe tuseme saa 4:30 umaliza kuswali isha, una masaa 6 mpaka kuingia alfajiri. Tayib, inshallah. Naona natumai jawabu hilo limefika. Mengine ya kizungu tutayajibu wakati wa darasa yetu ya kizungu jioni insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.